Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Hivyo unanikumbuka wewe? Tulikutana wapi? Ilikuwaje? Tatizo bado unaendelea nalo. Huyu sio mgeni na mie, huyu sio mgeni na mimi, namjua. Na nilimsimamisha kazi kwa sababu hii hii. Wananchi wa wilaya ya Nsimbo wanakulalamikia kuchukua eneo, na wao wamechora mchoro wako, hata halmashauri umeikatalia na mchoro wa halmashauri. Wewe una mchoro wako na ulishaenda kwa yule wa mkoani ili upitishe mchoro, amekukatalia tu yule. Na kusikiliza bwana, mimi sibahatishi na sijawahi kuonea mtu. Sijawahi kuonea mtu. Afisa ardhi mkoa, ule mchoro umepitisha?
Mchoro haujapitishwa.
Haujapitishwa. Wewe sio Abraham Mwandamila Kaswa, umechukua josho la serikali, umenunua. Kwanza ulilipataje leo? Nani alikuuzia? Ulinunua kwa Eric Kaserabaki sijui. Eneo la serikali kakuuzia mtu. Mtu mmoja binafsi anauzaje eneo la serikali? Tulitarajia mkurugenzi ndio akuuzie. Wewe umenunua kwa mtu. Unakujua kijiji cha Bugwe, Bungwe, Bugwe. Unakujua? Nako pia unamiliki ekari 500. Na ulinunua bila kufuata utaratibu. Serikali ya kijiji haina mamlaka kutoa ekari 500. Na sasa wanawakodisha watu kwenye eka 500 hizo wananchi, alafu wanakulipa wewe mazao wanayolima, mnawekea masharti. Yaani umeenda kuwasumbua wananchi. Wewe ni mtumishi wa umma, unaenda kuwasumbua wananchi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.